Truth Online TV leo tunakuletea tatizo ambalo hufahamika kwa wamama wajawazito kama oligohydramnios. Tatizo hili Kiswahili utalifahamu kama upungufu wa maji ya uzazi au maji wakati wa ujauzito. Lakini kabla hujajua yote haya, hebu basi subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele hapo pembeni. Asante, ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mapema tunazoweka katika chaneli yetu. Basi tatizo hili kabla hujalijua, pia lazima ujue haya maji tumboni ni nini na haya maji kitaalamu yanaitwaje? Haya maji kitaalamu yanaitwa amniotic fluid. Amniotic fluid ni maji ambayo hupatikana wakati wa ujauzito. Yanamzunguka mtoto na yanafanya ulinzi mkubwa kwa mtoto, na pindi tu pale mama atakapojigonga au kupata matatizo, haya maji humlinda mtoto. Mtoto anapoanza ukuaji, maji haya humsaidia katika nyanja tofauti tofauti: ukuaji, upumuaji, pamoja na mwendelezo wa mwili mzima katika ukuaji katika mji wa uzazi. Maji haya humsaidia pia mtoto kupata joto. Maji haya humsaidia kwenye ukuaji wa mfumo wa chakula, mfumo wa upumuaji, miguu, misuli na kadhalika. Inamkinga mtoto na madhara mbalimbali yanayotokea wakati mama anaweza kupata ajali ya tumbo, na pia humsaidia mama huyu yeye kujua mtoto kama anacheza cheza tumboni. Sababu zinazosababisha kupungua kwa amniotic fluid katika mama mjamzito ni kama ifuatavyo. Matatizo ya placenta iwapo haitakuwa na kiasi cha damu ya kutosha, pia kutopitisha virutubisho vya kutosha kwenda kwa mtoto pia husababisha tatizo hilo. Kuharibika kwa membrane. Kuharibika kwa membrane pia ni moja kati ya vitu ambavyo husababisha mama huyu mjamzito kupungukiwa haya maji. Mama anapopitiliza siku zake za kuzaa mpaka wiki 42, hapo anakuwa na hatari kubwa ya kuishiwa amniotic fluid. Na amniotic fluid, kumbuka kama nilivyokuambia, ni maji ambayo hufanya msaada mkubwa katika ukuaji wa mtoto. Madhara yanayopatikana kwa mama kipindi cha ujauzito pia husababisha amniotic fluid kupungua. Madhara haya husababisha amniotic fluid kupungua na pia husababisha mama mjamzito kupata matatizo au mtoto wake akiwa tumboni. Jambo hili linahitaji umakini zaidi kutokana na kwamba jambo hili halina dalili muhimu ambazo zinaweza zikakuonesha kama mgonjwa kwamba maji yamepungua tumboni. Kwa hiyo kinachotakiwa ni mama mjamzito mwenyewe kwenda kuhudhuria kliniki na kuangalia ni jinsi gani maji yapo katika tumbo. Madhara ya upungukiwa kwa maji kwa mama kipindi cha ujauzito, kupata presha kipindi cha ujauzito na kifafa cha mimba kipindi cha ujauzito pia ni mambo ambayo husababisha ili tatizo. Na ili tatizo kwa mama mjamzito mara nyingi hutokea wakati ambapo mimba, kama nilivyokuambia, anaweza kupitiliza. Na hili hugundulika tu pale mama atakapofanya ultrasound. Kama mama hajafanya ultrasound, inaweza kumsababishia yeye kutokugundua kutokana na kwamba hakuna dalili zozote zitakazoonesha. Matumizi ya madawa makali kipindi cha ujauzito pia yanaweza yakasababisha mama huyu kupungukiwa kwa maji. Iwapo mtoto Amerithishwa matatizo ya figo kutoka kwa familia. Pia hii inaweza kumsababishia mama huyu matatizo ya upungufu wa maji au amniotic fluid kama nilivyokuambia hapo awali. Iwapo mama ana mimba ya mapacha na ikatokea mtoto mmoja ana matatizo ya kiafya, hapo itasababisha upungufu wa amniotic fluid. Kwa kawaida mimba inayozidi kukua kiasi cha amniotic fluid hupungua, hasa kipindi cha third trimester, wiki ya 36 mpaka 38, iwapo tumbo la mama litaonekana ndogo zaidi kuliko umri wa mimba ya miezi au wiki, basi mkunga au midwife au daktari anaweza kupima kiasi cha amniotic. Kwa sababu hiyo ni dalili mmojawapo ya kupungua kwa amniotic fluid, na hii itampelekea mama mjamzito zaidi kugundua zaidi pale atakapofanya ultrasound, kwa sababu ultrasound ndo kipimo pekee ambacho kinaweza kumuonesha huyu mama mjamzito kwamba amepungukiwa na maji yake. Hili tatizo linaweza likasababisha mambo makubwa kwa mtoto, au linaweza likasababisha mambo ambayo yanaweza kumletea shida mtoto. Basi unachotakiwa kufanya ni nini? Madhara yatokanayo na upungufu wa amniotic fluid unatakiwa kuyagundua mapema. Kuharibika kwa mimba ni moja kati ya madhara ambayo yanatokana na amniotic fluid. Kuathiri ukuaji wa mtoto hasa mapafu, misuli pamoja na ukuaji kwa ujumla. Hili ni tatizo mojawapo ambalo linaweza likasababisha madhara makubwa kwa mtoto. Kusababisha mtoto kugeuza matako au miguu badala ya kichwa wakati wa kuzaliwa. Hili ni mojawapo ya tatizo kubwa sana. Mtoto anaweza kupata choo chake cha kwanza kabla hajazaliwa akiwa tumboni, hivyo kumsababisha kushindwa kupumua vizuri. Ushauri ni nini kwa mama huyu? Ni muhimu mama huyu kuhudhuria kliniki mara kwa mara bila kukosa, kwa sababu itasaidia kugundua tatizo lolote mapema na kusaidiwa iwapo chupa ya maji ikapasuka kabla ya muda au kwa muda mwafaka. Ni vizuri kuwahi hospitali, sababu amniotic fluid inaweza kupungua na kusababisha matatizo au infection kwa mtoto na akaathiriwa vikali. Hivyo ni vizuri kuwahi hospitali ili kuangalia utasaidiwa vipi, kama ni kupewa antibiotiki kwa ajili ya kukuepesha mtoto na maambukizi. Basi mama mjamzito, jitahidi kunywa maji kiasi cha kutosha, glasi 10 kwa siku au zaidi, ikiwezekana, itakusaidia kutopata tatizo kabisa la kupungukiwa maji mwilini, dehydration, ambayo hatari kwako ni mtoto. Mtoto atapata matatizo makubwa iwapo mama hatozingatia haya. Kitu cha msingi kuzingatia ni kufanya ultrasound na kuhudhuria kliniki ili kugundua matatizo mbalimbali ambayo mama huyu yanaweza kumkuta au kupungukiwa kwa amniotic fluid. Je, nini kifanyike? Basi hudhuria hospitali ili kuweza kusaidia afya ya mwanao na kliniki iwe lazima kwako. Basi endelea kutufuatilia Truth Online TV na kipindi Chacho utagundua ni nini tutazungumzia. Basi ni kuzungumzia uongezeko la maji katika mji wa mzazi na madhara